Fitness.
Kutoa taarifa rasmi kwa kile kilichotokea siku ya tarehe 24. Lakini kabla sijaenda kwenye kile kilichotokea, ningependa kuomba radhi, lakini pia wadau wa mchezo wa ngumi ambao walijitokeza kwa wingi sana kuja kutazama historia ikiandikwa kwa mara ya kwanza. Lakini pia tuna wadau wetu sisi. Niwape pole pia Mafia Boxing Promotion ambao ndio waandaaji wa mchezo ule kwa yale yaliyojiri. Lakini pia kuna Azam TV ambao ni wadau wakubwa sana wa mchezo Tanzania ambao wao walikuwa live na uhakika wameathirika kwa kiasi kikubwa sana. Ningependa pia nayo nitoe pole kwa hilo. Lakini kuna wadhamini na Robi One Farmers, kuna Silent Ocean, Vunja Bei, makampuni ni mengi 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 sana ambayo yaliungana kwa pamoja kwenda kushuhudia historia ikiandikwa siku ya tarehe 24. Kilichotokea kilikuwa kipo nje ya uwezo wetu, lakini kwa sababu sisi ndo tulikuwa na jukumu la kukicontrol, kwa hiyo ikabidi tulicontrol. Mapambano yalikuwa takribani 9 au 11 hivi, lakini yaliweza kufanyika mapambano 6. Kwa bahati mbaya mapambano matatu hayakufanyika, ambalo ilikuwa ni main card, ilikuwa inamhusisha Ibra Mafia, lakini kadi nyingine ilikuwa inamhusisha Asemale Welem pamoja na Yohana Mchanja. Opponent wao walipata tatizo ambalo kiafya na kibinadamu tulishindwa kuwaruhusu sisi kama commission waendelee na mchezo, kwa sababu tuliamua kumshirikisha Dr. Hadija kuangalia hali zao, je, wangeweza kuendelea na pambano? Lakini kwa jinsi alivyoangalia ripoti yake ya siku ile ile alituambia kwamba hawatoweza kuendelea na pambano. Japo wengine walionyesha kidogo walikuwa wana nguvu, kwa sababu kama mnavyofahamu masuala ya chakula huwa ina react tofauti kwa kila mtu, inatofautiana na blood group. Kwa hiyo kuna blood group inachelewa kureact, lakini kuna blood group zingine ina react haraka sana. Lakini pia ikireact inatofautiana pia na madhara. Kuna mwingine anakuwa na madhara makubwa na mwingine anakuwa na madhara madogo. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wako weak sana, ambao tulishindwa kabisa kuwaruhusu kuendelea kwa pambano, kama unavyomshuhudia hapo Alvin Kamikiu, na alikuwa ni miongoni mwa waathirika katika siku ile. Lakini nisingependa kuingia sana kwenye swala la udaktari, kwa sababu tuko na daktari hapa ambaye iliundwa kamati ya uchunguzi tangu siku ile, siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku zote sisi hatukulala hizo mpaka leo hii Jumatatu. Ningependa nimpe nafasi Dr. Hadija atuambie kwa kina nini kilichotokea na mpaka sasa hivi hali zikoje na way forward.
Kila diarrhea si kama mtu anakuwa anaharisha, si ni tatizo, inakuwa ni food poison, kuchukulia kama ni chakula ambacho kimetiwa sumu. Kwa hiyo wengi walianza kujisikia vibaya, walishindwa kuingia kwenye ringi, wakaanza kutapika. Kwa maana hiyo, mtu anayetapika au anayeharisha ndani ya masaa 24 zaidi ya mara tatu lazima atapungukiwa na maji. Kwa hiyo kwa wale waliharisha zaidi ya mara tatu, kwa hiyo wanapungua, wanavyoharisha wanapungukiwa na maji, wanakosa nguvu. Kuna wengine nafikia wakati hata kuona wakasikia kizunguzungu, wanakuwa hawawezi. Kwa hiyo kwa hali waliokuwa nao kuokoa hali ya mabondia wetu, tuliamua kuwapeleka hospitali na kueleza kamisheni kuwa hawataweza kuendelea na mchezo, kuwapeleka hospitali. Tuwapeleka hospitali. Kufika hospitali walipatiwa matibabu wote kwa kuongezewa maji, kwa sababu wengi walipungukiwa na maji, Kiingereza wanasema dehydration. Waliwekewa drip, baada ya muda mfupi walikuwa wako salama. Kwa hiyo kutokana na hali zao tulishindwa kuwarudisha ulingoni waendelee na mchezo, na siku zote hatuwezi kuweka public hali ya mgonjwa kwa sababu ni siri ya daktari na siri ya mgonjwa mwenyewe.
Kwa hiyo hivyo basi, kwa sasa hivi wako vizuri, wako tayari kuendelea na pambano na ni tatizo la muda mchache. Wenzetu mnawafahamu walikuwa ni wageni. Kwa hiyo zaidi ya hapo hakuna kingine kilichojiri. Kama mmeona Kamikiu yuko vizuri na wengine wote baada kama masaa mawili matatu walikuwa wako sawa, na sasa hivi tuko nao wote, hali zao ziko nzuri.
Unapoliona siku ya event inakuwa ni pambano la commission ya ngumi za kulipwa, sio la promoter tena. Promoter anakuwa ameshamaliza utaratibu wake awali na kapewa hiyo sanction, na kila kinachoendelea kwenye pambano siku hiyo inakuwa ni wajibu wa commission ya ngumi za kulipwa. Na ndio maana umetuona tuko hapa tunalisemea hilo, tunalizungumzia hilo, na sio pambano hili tu, kwa mapambano yote. Watu wa Mafia utawasikia muda si mrefu, watakuwa wana swala lao ambalo pia sisi kama commission tumelibariki, lakini ikifika siku ya event watatuachia ulingo pamoja na mabondia wetu, tutawasimamia kwa taratibu zingine ambazo zitakuwa zinafanyika siku ya event.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.